Rammy Galis, ni nzuri sana tumekuona leo kwenye event ya State Aviation Company.
Thank you.
Yeah.
Karibu sana.
Okay. Kwa ambao hamfahamu, Rammy Galis ni mwigizaji na pia ni rubani pia. So kwenye kazi zako za uigizaji, sometimes unakuwa unafanya, at the end of the day unakuwa unatoka usiku, na inakuwaje una balance kazi yako ya uigizaji afu pia wewe unafanya kazi ya urubani?
Actually kwenye uigizaji hauigizi kila siku, hauigizi wiki nzima, hauigizi mwezi mzima. Ina maana wanakuwa wanatumia labda siku kadhaa katika mwezi, labda ni siku 3 mpaka 4 kwa ajili ya kupata material ya kuweza kuonyesha kazi ya mwezi mzima. Kwa hiyo hapo kidogo sasa kuna Jumamosi, kuna Jumapili, kuna off unapata kazini, so inakuwa rahisi unapokuwa kuweza ku maintain huku na huku, yes.
Tokea umeanza kufanya kazi na State Aviation Company, umejivunia nini mpaka sasa?
State Aviation nafanya nao kazi nyingi, licha ya kwamba mimi nipo kwenye taaluma ya urubani, lakini nina mahusiano nao na tunashirikiana katika aspects mbalimbali. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya urubani. Yes.
Ni challenges zipi kama rubani ume experience tokea umeanza kufanya urubani wako?
Kama unavyojua urubani ni kazi ambayo inakupa heshima katika jamii. Kwa hiyo nimeongeza wafuasi pia wengi ambao hawakuwepo kipindi nilipokuwa tu mwigizaji. Na pia unapata challenges za kupata pia watu ambao wanatamani kuwa marubani, wanataka kukuona, wanataka kukuhoji. Kwa hiyo muda nao pia sio rafiki. Kwa hiyo najaribu kadiri ya uwezo wangu kuweza kuwafikia na wengineo ambao bado wanaendelea kunitafuta. Kwa hiyo yeah, nimeongeza wigo mkubwa. Kwa hiyo siwezi kusema ni changamoto, lakini imenipa maisha mapya tofauti nilivyokuwa tu mwigizaji.
Okay, State Aviation Company pia ina deal na sekta ya uokoaji kwenye emergency issues, labda mtu akiumwa, labda kwa watalii hata wa Tanzania. Sasa wewe kama rubani, mfano ukiwa unafanya flight zako huko kwenye ndege, ni challenges zipi umekuwa ukipata kwa hawa ambao labda unakuta wanapata matatizo haya?
Mimi ni rubani wa fixed wing, mimi ni rubani wa ndege ambayo yenye wings, yani sio helicopter. Na State Aviation ni kampuni ambayo ina helicopters, lakini bado tuna mazungumzo na pia wanaonyesha nia ya kuweza kushirikiana na mimi hapo mbeleni.
Yeah.
Labda yawezekana wakaja kuleta ndege na tukaweza tukafanya kazi na tukashirikiana zaidi.
Ndio. State Aviation Company pia ina deal na mambo ya tourism issues. Naona mmeexpand mpaka Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kwaje mpaka mkaweza kumshauri Dr. Ali Hassan Mwinyi kwenye sekta hiyo ya tourism kuamini?
Unajua shirika la ndege lina mahusiano mazuri kwanza na serikali ya awamu hii ya sita, lakini vile vile shirika letu la ndege linafanya kazi kubwa kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tourism ni kwa ajili ya jamii, lakini vile vile kuboost industry ya tourism ya Tanzania, tukionyesha zile helikopta zinatumika na watu kuweza kupanda kwa gharama zinazowezekana, pia ni sehemu ya kuimarisha utalii wa ndani. Kwa hiyo moja ya dhima ya kampuni yetu ni kuimarisha utalii wa ndani na kuionyesha Tanzania katika ramani ya kidunia katika utalii.
Naona mmoja kati hapo wa mashabiki wako anaitwa Irene, ulimpa experience na helicopter kwenye hii kampuni ya State Aviation Company.
Yeah.
Nikaona mmoja kati ya shabiki aka comment kwamba je, hujawaza akilini mwako kumpa Irene chance ya kuigiza, labda huenda ana kipaji cha kuigiza.
Sasa hayo ni mazungumzo ya faragha. Hayakuwa mazungumzo ya faragha.
Okay.
Tulizungumza mengi mimi na yeye na bado tuna plan za kukutana na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hatujaishia hapo. Watanzania wawe watulivu, sio kila mtu ni mwigizaji, kila mtu ana dream zake. Tusubiri tuone dream zake zilikuwa nini. Maybe naweza nisikamilishe zote, lakini nikaweza kuzifikia japokuwa kwa uchache.
Je, maono yako ya State Aviation Company for the future ni nini na una mikakati gani kama rubani kuweza kutekeleza State Aviation Company iweze kuwa kubwa zaidi hapa Tanzania?
Yeah. Well, State Aviation ni kampuni ambayo imeonyesha nguvu kubwa katika kuifikia Tanzania na kuwafikia Watanzania kwa ujumla, na inafanya ushirikiano mzuri na hata na wasanii watu wengine. Kama ukiona tumeweza kuonyesha namna tunaweza tukawa lift up wasanii wetu kama kina Juma Jux, kama kina Nandy, kwa kuwapa coverage ambazo kama mmeweza kuziona, na hiyo pia inasaidia pale tunapoonyesha ushirikiano mzuri na hawa wasanii. Lakini vile vile Naiona mbali kwa sababu ni kampuni ambayo mpaka sasa hivi ina miaka 4, lakini hatuna historia yoyote ya ajali. Ni kampuni ambayo inaangalia sana na inajiangalia sana vile vile katika kuzingatia masharti ya kiusalama. Kwa hivyo naamini tuna vitu vingi vikubwa ambavyo tutavifanya katika muda mchache utakaobakia.
Ndio. Pia nilikuwa naona kwenye kampuni ya State Aviation Company, Royal Tour, Royal Tanzania Tour wameweza kuwashirikisha kwenye mambo yao ya tourism. Ilikuwaje kwaje mpaka mkaweza kuwaaminisha kwenye hiyo sekta?
That's good. That's a very good question.
Yes.
Well, kama unavyojua tuna mahusiano mazuri na serikali yetu ya awamu ya sita na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kuonyesha support yetu kwao na kwake pia katika kuweza kuifikisha Tanzania katika ramani ya tourism industry. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya goals zetu katika kuifanikishia nchi yetu kuweza kufikia hatua ya kidunia, na kweli imewezekana, imeleta watalii wengi, na tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kushirikiana na sisi katika nafasi kubwa hiyo.
Asante sana.
Asante sana.